Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wizara ya Kilimo, Bodi ya Stakabadhi za Ghala, wote walihusika ili kuwa na mfumo ambao unaakisi mazingira ya Tanzania. Mwanzoni ilionekana maybe labda tununue tu mfumo toka nje, lakini baada ya kuwaleta watu wa nje, ile swala la customization, namna ya kufanya mfumo ufiti mazingira ya Tanzania likawa gumu kwa upande wao. Kwa hiyo tukaamua tutengeneze wenyewe mfumo ambao unalingana na mazingira yetu. Muundo wa umiliki wa soko la bidhaa unazingatia ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi au PPP, na kwa sasa soko linamilikiwa na serikali chini ya msajili wa hazina. Kwa upande wa usimamizi, nashukuru yule bwana aliposema kwamba kuna DSE kwa ajili ya financial instrument, stocks na bond. Soko la bidhaa ni kwa ajili ya mikataba ya bidhaa. Kwa hiyo nalo linasimamiwa na Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana Tanzania, kwa maana kwamba kupatiwa leseni, lakini kuangaliwa shughuli zake siku baada ya siku. Na kwenye kuripoti, soko la bidhaa Tanzania liko chini ya Wizara ya Fedha, ambapo tunawajibika huko muda kwa muda katika utekelezaji wa shughuli zetu. Labda sasa ningesema nini soko la bidhaa ni nini? Soko la bidhaa ni mfumo rasmi unaokutanisha wauzaji na wanunuzi kwa pamoja na kufanya biashara mikataba bidhaa inayotoa uhakika wa ubora, ujazo na malipo. Kwa hiyo soko la bidhaa sio mnunuzi wa mazao wala hatutake position ya zao lolote, ila sisi kazi yetu kubwa ni kukutanisha yule anayeuza na anayenunua, ambapo pale kunakuwa na mikataba ile ya kununua, na sisi tunachouza ni taarifa, ni information, ndio hizi tunaziita contract, au wakati mwingine tunapenda sana kutumia catalog. Kwa hata kama mtu ana mazao yake kule Nkasi Sumbawanga, akiweka kwenye hiyo catalog ambayo inaonyesha ubora wake ni kiasi gani, uzito wake ni kiasi gani, kulingana na jinsi ilivyokubaliwa taratibu za viwango, zile taarifa kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala, maana inabidi pia yale mazao yawe deposited kwenye maghala ambayo yamesajiliwa na bodi ya stakabadhi za ghala. Kwa hiyo yale mazao yakishafikishwa pale, ambapo yule mwendesha ghala anatoa kama quality assurance, quality and quantity assurance, kwamba pale kama tani 50 basi iwe tani 50, kama ni grade A ni grade A, atatuletea hiyo information sisi. Na sisi tukishapata hizi taarifa tunasambaza kwa wanunuzi wote wa ndani na wa nje, ambapo tunapanga siku sasa kufanyika hiyo biashara, hiyo trade session, ambapo wale wanunuzi wa ndani masharti ya kushiriki ni kwamba lazima uweke ile deposit margin, lazima uweke fedha fulani kwa ajili ya kulinda maslahi ya wenzako wanafanya biashara. Maana tukiruhusu kila mtu aweze kuweka bid pale kwenye soko na bila kuweka kitu chochote, utapata watu ambao wengine watakuja kuchezea soko tu, watu ambao sio serious. Kwa hiyo lazima aweke kiasi ambapo kulingana na jinsi anavyonunua. Kwa mfano mazao ya ufuta ilikuwa ni milioni 20, lakini kama ananunua kiasi kidogo sana, inategemea kama unataka ununue cha milioni 5, tutakwambia tu ununue, uweke hiyo deposit ya milioni 5 uweze kushiriki kama wengine. Lengo kama nilivyosema ni kulinda maslahi ya washiriki. Maana ikishauzwa pale, yule aliyeuza anataka apate pesa na aliyenunua anataka apate bidhaa kwa ubora ule ule. Kwa hiyo ni vizuri sana kuweka vigezo ili mtu au watu wanaochezea soko wasiwe sehemu ya soko la bidhaa. Na kama tulivyosema, mauzo yetu sisi yanafanyika kwa njia ya kidijitali, kielektronic, ambapo mnunuzi hata akiwa kona yoyote duniani, kama vile provided anaweza ku access mfumo wetu, anaweza akafanya biashara na soko la bidhaa. Ila sasa kwa washiriki wa nje, kwa sababu kuna swala la malipo, lazima kuwe na yule mnunuzi awe na benki yake kule nje iwe na mahusiano na benki iliyoko hapa Tanzania ambayo tunaziita custodian bank, ambayo ile benki iliyoko Tanzania ndio itamgarantii yule kwetu kwamba yenyewe ndio itafanya malipo Kwa hiyo bidhaa atakaonunua mtu ambaye yuko nje ya nchi. Kwa hiyo changamoto tu kubwa iliyoko ni kwamba ukiangalia kwenye upande wa fedha, ile cash leg, utaona kwamba hakuna tabu. Kama mtu ana dola labda milioni 10, hiyo inabakia dola milioni 10. Lakini changamoto kubwa iko kwenye quality na quantity, kwa sababu wakati mwingine unaweza kusema tani 50, lakini ukafika kule ukuta tani 45. Ukasema grade A, ukapeleka ikawa grade B. Yeah, kwa hiyo rai yetu kubwa ni kwamba serikali na wadau wengine kuendelea kuimarisha sana hii mifumo, hasa mfumo wa stakabadhi za ghala na mfumo wa ushirika, lakini pia hata kule chini kabisa ambako wanalima, kwa sababu vitu quality vinaanzia kwenye mbegu, na ni risk kubwa sana kufanya biashara na watu wa nje moja kwa moja afu kapeleka vitu ambavyo havina ule ubora mliokubaliana. Nakumbuka kuna nchi ya Ethiopia wana soko la bidhaa kama letu, kuna ufuta ulipelekwa mpaka Japan, lakini baada ya kufika Japani kuonekana ni mchafu, haukidhi ule ubora ambao uliahidiwa kwenye mkataba, ule ufuta wote ulirudishwa kule Ethiopia. Sasa utaona kwamba mauzo yashafanyika, watu washakula hela, sasa kurudisha hiyo hasara kidogo inakuwa kubwa sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.